Baba yangu, leo ukiwa na madaraka fulani usiwanyanyase waliokuwa hawako katika madaraka hayo. Ujue siku zinazunguka, kesho wewe utasogea, utatoka katika nafasi ile. Hapa ulipokaa wewe atakuja kukaa mwingine, atakuadhibu. Watilka al-ayyam nudawiluha. Lau ingelikuwa inawezekana ile mifano kuisema, ilikuwa tuseme, lakini kwa ujumla kila nafasi aliyokuwa nayo mtu, ukiwa askari, ukiwa jeshi, ukiwa paunia, ukiwa KM, ukiwa mgambo, hiyo nafasi ulionayo hiyo isikupe kibri cha kuwanyanyasa wenzio, hata kama wewe unajua hapa sina haki, lakini kwa sababu na nafasi mimi ndiyo ninawaadhibu. Ndugu yangu, wa tilkal ayamu nudawiluha, hizi siku hizi anayezisimamia Allah, na yeye ndiyo anayebadilisha nafasi. Juzi tulianza na wengine, jana wengine wameshashuka na wengine wamepanda. Ndio dunia ilivyo. Usijione umefika ndugu yangu. Watilkal ayamu nudawiluha baina nnasi. Allah anasema hizi ni siku, al-ayamu daulun, siku zinazunguka. Yaumun laka, siku inakupendelea wewe, wa yaumun alaika, na siku inakuja kukuangukia wewe, inakuwa nzito kwako. Yaumun laka wa yaumun alaika, siku inakuwa nzuri kwako na siku nyingine si nzuri kwako. Usije ukafanya kibri eti wewe unakula mapema. Hukuanza wewe kula mapema. Kuna wengine walikuwa wanakula asubuhi, so mapema, sasa hivi wanauza makozi, na wewe unawajua. Umefahamu? Kuna wengine walikuwa wana kila kitu, sasa hivi ukiwaona utawaonea huruma. Huyu si ndo alikuwa fulani, huyu ndio. Mungu kashamuweka kitako, na hasa wale wenye kibri Mwenyezi Mungu huwadhalilisha hapa hapa duniani, hapa hapa duniani. Usijifanye na kibri kwa sababu leo wewe mfuko wako ukichomoa zinatoka nyekundu nyekundu tupu, hata benki zimefilisika. Wewe si unachomoa unatembea nazo, wezio benki walikuwa wanazihifadhi kwa umeme zisiharibike, na ziko benki zimefilisika. Watilkal ayamu nudawiluha baina nnasi, ay daulun yaumun lak wa yaumun alaika wa yaumun tusau wa yauman tusaru, siku utakerwa, siku utafurahishwa. Hiyo ndio dunia, kwa sababu dunia yuko mmoja tu anayeiendesha. Acha kibri, acha jeuri. Hata ukikaa juu ya madaraka, kiti cha mwisho umekaa, basi elewa hii sikuianza mimi, kuna wengine walikaa hapa na wamepita, na mimi nitakaa, nitapita, nitarudi katika jamii. Na inawezekana ukarudi katika jamii ukiwa salama, lakini inawezekana ukarudi katika jamii ukawa mlemavu, unataka usaidiwe kila kitu. Hilo analiweza Allah tabaraka wa taala. Sawa, watilkal ayamu nudawiluha baina nnas. Ikamate aya hiyo, hasa wewe unayefanya kazi, iwe serikalini iwe wapi, hasa wewe unaojifanya tajiri. Watilkal ayamu nudawiluha baina nnas. Kaa kwa makini sana baba,